Ladies and gentlemen, courtesy of Mandugu Digital Studios, we bring you that 254 TZ collab. Yeah, let's go. Yeah, so mindo baba yao, wanita baba theirs, nimesikika tao na pia abadeas, madiva na maplayer wakipita wana stare, mi hufuata snare na wakinilipa mi na share. I'm never greedy, mi udishi na crew na mafano bambika na ile mziki na do au skinny na flu, I'm sick, haijalishi I'm true, na ngoso wengine utadhani nimeishi majuu. So nyi mnataka nini? Jumisi kama nyinyi, mimi kama jini, wezi jua nafanya nini, natamba mjini na usanii naifuata kama dini bana, mimi nika Obama wizi nikana mini G Promita zimenijenga vipropa, awase kitu wamependa ni chocha, while the farthest place washawaienda ni ocha. For the fans chote watakachosema nda offer baba yao.
Kid, I'm coming, said I'm coming, put the lights up when
Oh, mwanangu nachukulia poa, si ndio? Unaondoka na begi kama yako, afu achukulia baridi. Chukulia poa. Mwanangu nikikukamata na kununulia mafuta ya mgando afu poa tu. Chukulia baridi hizo mali afu nakimbia nazo kijana sisi nachukulia zako nini? Unajua mwanangu, mazingira pesa muda ule tulifeli, sawa? Unaonaje mwanangu, turudie tena mwanangu, mimi naye tuungane tuforce mwanangu tupate mazingira ya pesa.
Sikiliza, kazi zako za kiboyaboya mimi sizitaki.
Mwanangu unafeli hivyo. Unajua mazingira ya pesa mwanangu, kama unavyojua mwanangu, sawa? Muda mwingine yes, muda mwingine no. No mwanangu, unafanya hivyo unafeli.
Sikiliza, sio kufariki hivyo. Umeona tumefanya dili na wale wapumbavu wale, wametugeuka. Hatimaye hatuna hata kitu hapa. Tafuta mtu mwingine wa kufanya naye kazi. Sio mimi.
Sikia, sikia sana nikupange mwanangu, sawa? Mwanangu, mazingira ya pesa mwenyewe unaelewa. Bampani haya.
Sijui kuongea. Tukishamaliza.
Mwanangu, hizo dharau hizo. Ah.
Bana, kama kawaida.
Yaani mi kuna mtu ananitesa, ananipa tabu, ananihangaisha sana Manywala. Hawezi kunihangaisha mimi kama mbuzi aliyekosa malisho. Ananitesa daily. Mimi nataka bunduki.
Una uwezo wa kuimiliki bastola yangu wewe?
Yes, bila shaka uwezo ninao, ndio maana nikataka bunduki. Ningekuwa sina uwezo ningetaka upanga. Nataka bunduki kwa sababu najua kuitumia. Nataka bunduki.
Unayo pesa?
Yaani pesa sio tatizo, siwezi kuingia kwenye duka alafu nikataka huduma bila pesa. I have a lot of money. Kitu nataka ni bunduki brother.
Tulia sasa, unaongea sana.
Usiniulize kuhusu pesa.
Nisikilize sasa nikwambie, sawa?
Yeah.
Ninakupa ndani ya masaa haya.
4 hours.
Nahitaji uniletee chombo changu, la sivyo nitakunyonya kamasi.
Don't worry. Sasa blaza, masuala ya kunyonyana nataka wapi, yanatoka wapi? Sisi tunataka tufanye kazi. Masuala ya kuninyonya unaninyonya vipi sasa? Masuala ya kunyonyana hakuna cha kunyonyana. Mimi nataka kuingia front nikamjambishe mtu anye mavi mengi sana.
Tulia, usitishe sasa.
Lete bunduki. Usinichukulie poa, mimi sio bisho kama unavyonichukulia wewe. Mimi mwamba, nataka bunduki.
Unajiamini sana.
Najiamini. Nipe bunduki brother.
Okay, subiri, sawa.
Fresh brother.
Letee banduki. Ananipelekaje kama mbuzi? Yaani kama nikikutana naye yule atajuta kwa nini alizaliwa anaitwa Manywala.
Yeah. Ladies and gentlemen, courtesy of Mandugu Digital Studios, we bring you that 254 TZ collab. Yeah. Let's go. Yeah, so mindo baba yao, wanita baba theirs. Nimesikika tao, na pia Aberdares. Madiva na maplayer, wakipita wana stare.
Yo, AZ man, Man DVD, yo, chuo.com. Nakala zinauzika kila siku, mawakala wanafoji kila kitu, pepa zinavuja kila siku, mafisadi wanataifisha kila kitu, kila saa, kila dakika, tunaishi bila uhakika. Wananchi wanadanganywa na nyang'anywa kila kitu, kila saa, kila dakika, wanaishi bila uhakika. Mikakati inapangwa kila siku, harakati zinasonga kila siku. Kupitia hii sanaa na sarufi ya maumbo, watu wanajifunza kila siku. Kila kitu nachosema si mafumbo, ni vyema ukajifunza kila siku.
Wa.
Oya, oya, wewe vipi mwanangu chuga?
Ora dingi, umeniona kumbe.
Oya, wande.
Vipi loading?
Shokari.
Mambo anago.
Bless.
Ah, sema umeniwahi kinyama ni.
Oya, mwanangu bora hata nimekuona.
Na nipange askari wangu mwanako umekuja kisquad afu nilikuwa na danki na danki, yani nilikuwa naelekea hapo ndichi kwa mama Matata kaa tukambe patata.
Mwanangu nimekuona, najua neema zinaanza kushuka mwanangu, naishi mchalo. Mwanangu ni mwanangu naishi mchalo, najua mihela ile ile mwanangu sheka.
Hey, baba yako kazi kazini, si kazi imeingiwa na mazombi na wachawi dingi.
Ah, wale mwanangu ndio mazombi wenyewe walizingua, mimi naamini ndio, achana nao, tushapiga cheke cheke tu mazunguka mbuyu mwanangu, hela najua. Bonazo, fanya mpango mwanangu, tugawane hapo mambo yaende sawa. Nimekutafuta kinoma yani.
Kazi kazini, wachawi washaingilia kambi.
Mimi mguu wa shingo mguu wa roho nakubali.
Mguu wa jabali usisahau.
Mimi najua mwanangu. Nipange mwanangu mihela milonjo tunapataje?
Ah, baba yako hapo ushafeli.
Da, ndugu yangu sasa yule nani yule Manywala sijui sio Manywala sijui mwenye manywele kama nini. Siku ile sasa alinikimbiza. Kwanza picha ya kwanza ni akanikosa na jabali nikakaa kanganga, nikakaa kiskwada kwanza.
Achana naye yule, achana naye, mzungumzia masuala ya hela. Unajua yule tushamkimbiza mwanangu, unajua katika mchongo wa hela kashatoka.
Sikia sasa
Wale ndio tumetaka kuwazunguka kama hivyo mwanangu, toa hela tuishi.
tuliza mtori sasa nyamba zikofia.
Nyama zipo chini.
Yeah. Sasa si kanikimbiza ni kanikosa na jabali nikakaa kiskwada.
Ndio.
Afu le nashangaa sijui yule mchizi sijui kapal, sijui ana flyover ni nashangaa tu cha moto kiko hapa. Ungefanyaje? Usingetoa mzigo.
Oya. Acha kunivuruga. Unajua una misunderstanding kichwa changu, unajua na kivuruga. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba yule mwana kaondoka na mzigo yani.
Ani kakomba hadi ushahidi hata mwenyewe sielewi kinyama. Kwanza mimi mwenyewe inaniuma kinoma. Sio kwamba mimi hainiumi, yani inaniuma kwanza namtamani nikimkamata yani nimmeze niende nikamwarishe chooni.
Chuga askari wa motoni, chuga askari wa peponi. Chuga mwanangu, unafeli, unakamatwaje na ule boy hapa anakutaitisha na kuweka kati mtu kati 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 twende kati, anachukua hela. Oya wewe mwanangu unafeli.
Wasikia basi unajua nini? Kwanza we baba yako mbele ya cha moto.
Oya hela zile, oya yule mwana kaondoka na mzigo na maanisha yani, hebu usija kuelewa siku ile asikii vizuri. Ongea na iliko unasema? Ongea kaondoka nini?
So mzigo tu hadi na ushahidi kafuta kila kitu.
Chuga unafeli wapi? Unafelije? Unapigwa na mshiba. Wewe mwanangu, chuga askari wa motoni, chuga askari wa peponi, chuga ile ile mwanangu nakujua, unakuja kukamata na yule boy anaondoka na mzigo anaweka kutaitishaje, anaondoka na mzigo kutaitishaje mwanangu, unafeli hela zile.
Hivi mbele ya sasa asikia sasa nikwambie chali yangu.
Ah.
Hapa sio jambo la kulalamikiana, hapa jambo la kukaa chini fiade tupange mambo yanaendaje, tunapataje hayo maelekezo. Mimi mwenyewe ni sasa kwa mwenyewe naniuma kinyama. Kwa mbona kama unawaza? Oh, imetoka hiyo chali yangu ikirudi pancha.
Mwanangu unafeli. Afu yote kataka ule mwana, unajua ule mwana, unajua ule bosi wenu ule mwanangu ule unajua anafeli ule. Nimemwambia anaingizaje katika dili anaingizaje mizimu mwanangu, kati sisi watu wa Mungu anaingizaje majini mwanangu?
Si ndio we pasta, alafu nikakupanga kwamba hiyo mtu tungeizunguka mapema tukaenda kuifanya mtu bee watu wawili na ukataka atushazi, si ndio hiyo imetokea.
Ah.
Oh, tupange basi tunafanyaje?
Haina noma, unajua yule mwana ananitafuta ujue. Mimi tuongee tu ule ukweli uwazi, ukweli na uwazi ujue Kiswahili. Yule mwana ananitafuta ujue. Tumekutana huko ndani ndani mwanangu le kakimbia. Asa ile dili mwanangu kalichukua yeye. Si ndio kajifanya kachekecha kaondoka. Mimi mwanangu vita naziweza mwanangu. Mimi nishapiga na vita je anazbaki huko mwanangu. Nimepiga na vita na Wavietnamu mwanangu na Mayuda Iskarioti kule na Mapetro nimepigana na mwanangu na majini. Mtu wa Mungu nikashusha upako. Sasa mwanangu nakwambiaje tunalianzisha naenda kulimaliza toka jili.
Asa
Mimi ndo pasta nimepigana shusha maombi mwanangu, sasa hivi tunaanza kulianzisha.
inabidi tuende tukaane, tukimkamata mtu kwanza, hiyo kwanza picha inaloanza tunamuombea konde, yani unamwombea konde jabali, konde konde jabali, imetoka hiyo, ikirudi pancha.
Tunamwombea. Konde ja habari. Beta twende twenzetu.
Yo, AZ man, Man DVD, yo, chuo.com. Nakala zinauzika kila siku, mawakala wanafoji kila kitu, pepa zinavuja kila siku, mafisadi wanataifisha kila kitu, kila saa, kila dakika, tunaishi bila uhakika. Wananchi wanadanganywa na nyang'anywa kila kitu, kila saa, kila dakika, wanaishi bila uhakika. Mikakati inapangwa kila siku, harakati zina
Sikiza wanangu, una 2000 hapo. Kuna usu umeenda kupiga ishu kubwa. Ah, lakini ishu yenyewe kipumbavu mwanangu. Sikutegemea kabisa mwanangu. Sasa fanya mpango baba. Kwani imekuwaje? Kina Manywala wale. Ah, wale walinichukulia mimi simu yangu mpaka leo sifanyi nao deal tena. Sema kweli unachoongea mwanangu. Manywala akiniona tena siendi katika ishu zake. Anazingua bwana. Yaani ishu zingine za dili kubwa mwanangu, dili kubwa mwanangu. Alafu analeta mambo ya kitoto ule mshikaji ule. Ashavuta bange zake huko anakuja kuzileta katika kazi mwanangu. Umeona kama hivyo katu. Amenigeuka mimi. Sema baridi. Hauna 2000 hapo. Na twende tukanunua zagazaga. Sasa hizo ndio habari sasa.
Upo sister uko wapi? Sister sikaenda kwa mizunguko yake huko. Poa bwana, atakuta msosi. Taki hauna shughuli leo.
Nakuona kama mtu ambaye una mashaka, una wasiwasi, hujiamini. Kwa nini mami? Wakati upo na jeshi komando.
Hivi nitaishije kwa amani kwa maisha haya ninayoishi? Nitakuwa na amani kweli?
Mimi nataka uwe na amani kwa sababu mimi nimejitoa kukulinda, kukusaidia. Unaishije na mwanaume kama yule Manywala? Mwanaume ananuka kama mbuzi. Mwanaume ananuka kama tetemeko la ardhi baby. Kana mimi Karim Khan, Raja Kiraja, Mr. Handsome TZ from Tanzania. Mimi ndo mwanajeshi ambaye nilikuwa mpishi jeshini. Kana mimi nilinde maisha yako. Chana mwanaume ambaye hajui kukubembeleza, ana ulimi mchungu muda wote. Kana mimi.
Siku ile pale umeshindwa kunisaidia, leo utanisaidia nini?
Siku ile nilishindwa kukusaidia kwa sababu mimi ni handsome. Ma handsome siku zote hawajitoi kukurupukia vita. Naweza nikachana nyembe alafu nikapasuka baby. Lakini sasa nitakulinda kozi, nimejipanga vile ipasavyo.
Hivi uone ukiwa na mimi ugomvi wewe na mume wangu ndo utazidi?
Usiwaze kuzidisha ugomvi. Ukiwa na mimi maisha yako mazuri yatazidi. Utaishi kama mtoto ambaye yuko peponi. Kuishi na mtu kama Manywala ananukanuka ni sawasawa unaishi karibu na jalala la Buguruni.
Mimi mume wangu namjua vizuri, na ndio maana nataka kuondoka niende tu kijijini.
No, usirudi kijijini baby. Kijijini utaenda kuharibu uzuri wako, urembo wako, muonekano wako, rangi yako, chocolate color. No, usiogope my love, usiogope. Kaa na mimi baby wangu, usiogope. Njoo tuishi na mimi, tukae kwangu baby. Nikuridhishe, nikupe burudani.
Wewe mwanangu, iza nikupa. Wewe chula, nakusomea kesi mwanangu, nikikukamata kavu.
Hapana brother.
Mwanangu, nikupangilia vipi?
Mke wako
Acha baridi. Sikia mwanangu, nilikupangilia mazingira ya mke wangu, nikikukuta naye na kusomea kesi.
alikuwa anapita brother.
Ulikuwa unapita hapo nakaa naye afu nasema ulikuwa unapita, si ndio?
Alikuwa anapita njia brother.
Mwanangu. Ndio.
Brother,
Unijui vizuri kavu, sijui nikusomee kesi vizuri kavu.
huyo alikuwa anapita tu brother.
Sikiliza mwanangu. Sikiliza, kanyenye kwa kwela mpe mondo anje mwanangu, utakupiga gumi la kolomeo ufe kama mendo, nichukulia baridi nini?
Usiniue vibaya brother, niue kidogo.
Wae, uwe mdogo nini unachukulia baridi nini?
Oh my God, man.
Wae. Kabla.
Fanya hivyo brother.
Chukulia hapo.
Tulia. Pumbavu. Shuka chini. Shuka chini, shuka, shuka chini.
Baridi. Oh.
Shuka chini, shuka chini wewe. Sometimes bad, sometimes good. You know what I'm talking about? Unajifanya mbabe sana. Unajifanya mbabe sana wewe.
Sikia.
Eh? Wewe mbabe. Wewe.